Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Maji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia mchezo wa kimataifa wa mashindano ya kufuzu fainali za kombe la dunia kwa mwaka 2026. Mchezo tulioshuhudia leo ilikuwa ni kati ya timu ya taifa ya Zambia dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania, mchezo uliochezwa leo kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Levy Mwanawasa Stadium Ndola, Zambia, chini ya mwamuzi kutokea Mauritania Abdel Aziz Mohamed Bou. Naweza nikasema hivyo ni World Cup Qualification Cup Group Stage Group E round ya 4, mchezo uliochezwa leo Jumanne ya tarehe 11 ya mwezi wa sita mwaka 2024. Na mchezo huo baada ya kuikutanisha timu ya Zambia na Tanzania, timu ya Tanzania wameibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lilofungwa na Waziri Junior, assist ikitoka kwa Mudathir Yahya. Yes, naweza nikasema hivyo, na mambo yamekuwa kama hivyo, na timu ya taifa ya Tanzania wameondoka na point 3 na sasa wanafikisha point 6 katika michezo mitatu ambayo tayari wameshacheza, wakiwa wamepoteza mchezo mmoja na wameshinda michezo miwili, na wanachukua nafasi ya pili katika group la timu tano, group inayoongozwa na timu ya Morocco wenye point 6 na mabao matatu, wakifuatiwa Tanzania, wakifuatiwa timu ya Niger, lakini pia wakifuatiwa Zambia, pamoja na mwisho ni Congo Brazzaville. Naweza nikasema hivyo, na michezo bado ipo, lakini timu ya taifa ya Tanzania kupata ushindi wa pili, hii inaonyesha kuwa wana nafasi kubwa ya kuweza kufuzu kwenda hatua inayofuatia. Usisahau timu ya taifa ya Tanzania hawajawahi kushiriki kombe la dunia. Kwa hiyo kama wakifuzu hatua hii na wakafuzu hatua ijayo, tunaweza kushuhudia chochote ambacho kinaweza kutokea. Moja kwa moja tutazame maoni ya wadau wakizungumzia kile ambacho kimetokea siku ya leo na juhudi na jitihada kubwa ambazo timu ya taifa ya Tanzania wamezionyesha siku ya leo. Tukitazama huyu Jemedari Saidi na wengine wakina Haji Sunday Manara wamezungumza kama ifuatavyo. Huyu anasema kwamba this is how we defend, kwamba hiyo ni jinsi ya kujilinda. Timu ya taifa ya soka la Tanzania Taifa Stars wameonyesha uimara kwenye uzuia lango lao lisipate madhara kwa dakika zote 90 plus 7 za nyongeza na kufanikiwa kuwafunga Zambia bao 1-0 kwao Ndola. Job well done boys. Discipline na cooperation mlioonyesha kwenye dakika 90 plus 7 zimeonyesha maturity kwa timu yenye wachezaji wengi wapya vijana. The future is bright. Hongera wachezaji wote na benchi la ufundi. Hivi ndivyo inapaswa kucheza kule, kwamba hivi ndivyo ilipaswa kucheza kule Ivory Coast na hawa jamaa baada ya kuwaongoza kwa bao 1-0. Tunahitaji kuwaamini makocha wetu, tuwape heshima na mahitajio kama wale akina Amrouche ambao hawatu kwamba wanatutukanaga halafu tunafyata. Hashtag trust Moro, kwamba hashtag trust Moro, kwamba hashtag trust Moro, alafu akaendelea kwamba trust Morocco and Mgunda. Nadhani alimaanisha Morogoro, kumbe alimaanisha kwamba trust Morocco pamoja na Mgunda. Morocco nadhani ndo kocha mkuu, anaitwa Ahmed Morocco ambaye ndo kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na Mgunda ambao wamekaimu nafasi ya aliyekuwa kocha mkuu na akawa ameondoka. Bin Kazmal Mtipa, the voice of voices. Lakini pia Manara naye amepongeza timu ya taifa ya Tanzania kwa juhudi na jitihada walizozionyesha hatimaye kuondoka na point 3 pamoja na bao 1 na ushindi ambao kwa namna moja au nyingine utawasaidia na kusaidia timu ya taifa ya Tanzania katika michezo ijayo, lakini pia huenda ikawa ni chachu ya kuweza kutaka kufuzu hatua hii ya kwanza kwenda hatua nyingine. Una maoni yapi katika hili? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye.